Miongoni mwa nyimbo ambazo zimezua gumzo katika albamu mpya ya Cowboy Carter kutoka kwa mwanadada Beyonce ni wimbo wa Jolene, wimbo ambao ni cover ya wimbo halisi ulioimbwa na mwanamuziki Dolly Parton na kuachiwa mwezi Oktoba 1973. Wimbo huu tangu kuachiwa kwake umefanyiwa covers nyingi na wanamuziki wakubwa wakubwa akiwemo Miley Cyrus, Lil Nas X pamoja na kundi la Pentatonix. Tangu kuundwa kwake kwa mara ya kwanza na mwanamuziki Dolly Parton, wimbo huu ulibeba maudhui ya mwanamke anayejaribu kutetea penzi lake kwa kumwomba mwanamke mwenzake ambaye anajaribu kumshawishi mpenzi wake kimapenzi aache kufanya hivyo. Wimbo huu pia umeweza kuweka rekodi nzuri katika charts mbalimbali duniani ikiwemo kutambulika kwa nafasi ya 217 kati ya nyimbo 500 na jarida la Rolling Stone kama wimbo mkubwa wa wakati wote, yani the greatest of all time. Umekuwa nominated katika tuzo za Grammy mara mbili mfululizo kwa mwaka 1975 na 1976 katika kipengele cha The Best Female Country Vocal Performance, japo haukufanikiwa kushinda, na badala yake ukaja kushinda tuzo hizo kupitia cover yake iliyofanywa na Pentatonix waliomshirikisha Dolly Parton mwaka 2017. Hata hivyo, watu wengi wamekuwa wakijiuliza kutokana na maudhui yaliyomo katika wimbo huu, nini chanzo kilichomfanya mwanamuziki Dolly Parton kuandika wimbo huu wa Jolene. Sasa taarifa kutoka katika blog mbalimbali ikiwemo NBC na Forbes zinasema kwamba ujumbe uliopo katika wimbo huu ni wa kweli na unamhusu moja kwa moja Dolly Parton. Nimekuwekea moja ya mahojiano aliyowahi kufanyiwa Dolly Parton akizungumzia kwa nini aliandika wimbo wa Jolene.
There was a girl that worked at the bank when my husband and I first got married, and she got a big crush on him, and I think he kind of had a crush on her. I know he was spending more time in the bank than we had money, so I called him on it. And so I just kind of took that little bit of, like that other woman kind of thing.
Anaeleza kwamba mumewe alikuwa akipenda sana kwenda benki na kila alipojaribu kumuuliza kwa nini anapenda sana kwenda benki na kutumia muda mwingi huko zaidi hata ya kiasi cha fedha ambacho wanacho, hakuweza kumpa jibu la kueleweka. Na hivyo yeye mwenyewe akaamua kwenda naye siku moja huko benki ili akajionee. Na ndipo alipogundua kuwa yupo binti ambaye ni mfanyakazi wa hiyo benki na anamcrush mumewe, na akahisi pia kuwa hata mumewe tayari alishaanza kumpenda huyo binti. Dolly Parton pia ameeleza kuwa jina la Jolene amelitoa kwa shabiki yake ambaye ni binti wa miaka 8 aliyewahi kukutana naye alipokuwa akisign autographs kwa mashabiki zake.
Actually, the name Jolene, her name wasn't Jolene. I did get that name from a little girl that I was signing autographs for. I'd never heard that name before. I remember signing the name Jolene, and I said, that's a beautiful name. I'm going to write a song about that. I said, if you ever hear a song about that,
You'll know I wrote it about you. So I just kept thinking, Jolene, Jolene. And that's how that rhythm, like Jolene, Jolene. I didn't want to forget it till I got back to the bus. So I was going, Jolene, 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 Jolene. And all of a sudden it just became Jolene, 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 Jolene. And I thought, well, there's a chorus right there. So I just kind of made it into a song, and then I made up those verses. I love little minor chords, and I just started picking and hitting that little lick, and it started sounding better and better. And I thought, well, this is a really clever little thing. I mean, I'm enjoying playing it, and I'm enjoying how this is sounding. And I think because it is so simple, the Jolene, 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 and the fact that it's in a minor key is kind of mysterious, too, makes it kind of haunting-like. But everybody loves that song. Of all the songs that I've written in my life, that's the one that's been most recorded.
Wimbo wa Jolene umefanikiwa kufanyiwa covers na wanamuziki wakubwa wakubwa kwa zaidi ya mara 50, ila cover hii ya Beyonce iko tofauti kidogo na cover zingine. Au tunaweza kusema kwamba Beyonce ameamua kuandika upya wimbo wa Jolene na akauimba kwa melody ile ile ya wimbo halisi. Katika cover ya Jolene aliyoifanya Beyonce, hajaonyesha hali ya kumuomba Jolene aache kumfuatilia mpenzi wake, bali amemuonya kwa vitisho, kitu ambacho ni tofauti kabisa na wimbo halisi. Kama umeshasikiliza wimbo huu wa Jolene pamoja na cover zake tofauti tofauti zilizokufanya na waimbaji wakubwa tofauti tofauti kama vile Miley Cyrus, Pentatonix na Lil Nas X, toa maoni yako ya cover ipi ambayo wewe umeipenda zaidi.